What I will have done kuenda mbele. Nimesikia hapa Mheshimiwa Mukhisa Kituyi ametupatia sisi challenge. Unajua huyu Mheshimiwa Kituyi alikuwa mjumbe yetu hapa miaka 15. Hata nilifikiria akisimama hapa atanishukuru kwa kujenga ghorofa yenye hakuwa amejenga. Na kila mtu ako na akili yake. Sisi wajumbe huwa tunaketi chini tunapanga pamoja. So Mheshimiwa Kituyi, this is our time. We are using our brains to do what we are doing. Na pia nimekuwa nikikusikia ukiongea hii maneno ya Nzoia kwamba serikali ya William Ruto inataka kuuza Nzoia, na ningependa tu kukumbusha Mheshimiwa Waziri, wakati Waziri Kituyi alikuwa Minister for Trade and Industry, ndio Pan Paper ilianguka, ndio Nzoia ikaanguka. Hakutumia nafasi yake hiyo kufufua Nzoia, kufufua Pan Paper. So when your time elapsed, this is our time. Sit down and enjoy. We are going to fix everything that we are putting our hands on in this Bungoma. That is what we want to say. Kama watu wako hapa wametoka kila upande ya Bungoma, na tuko na party leader wa Ford Kenya ako hapa, tuko na deputy party leader Mheshimiwa Ken Lusaka ako hapa, tuko na Ferdinand King ako hapa. Mimi wananchi hawa wangu wa Kimilili hapa walikuwa wameona kwamba pengine ikifika huko mbele, kwa sababu mambo ya kesho unapanga leo, na kwa vile wakubwa wote wako hapa, mimi nataka kuuliza wananchi wa Kimilili swali. Wakati Ken Lusaka anastaafu, mnaona hii kiti ya gavana mimi naweza ama siwezi? Naweza. Kwa hivyo nijipange nisonge mbele. Mtaniunga mkono? Nataka nione wale wataniunga mkono, iko nione wale wakuniunga mkono. Bas. Sasa nyinyi mmenifungua, tuende namna hiyo, mniunge mkono. Maendeleo yote ambayo nilifanya between 2017 to 2022, pesa ya mwaka wa 2022 2023, basari peke yake ndio tumetumia, pesa nyingine yote imekaa kwa benki. Pesa ya mwaka financial year ambayo tunaenda hii, hiyo mwaka tutaunganisha na ile ya financial year ambayo imeisha. Tutakuja kila shule ya primary, tutatoa mijengo ya zamani, tuweke tiles kwa darasa na tuweke kabro, ili mahali mtu yeyote ambaye atazaliwa ajue kulikuwa na mjumbe mwembamba alikuwa anaitwa Didmus Wekesa Barasa. Siko namna hiyo. Unajua zamani wakati nilikuwa natafuta hii kiti, watu wengine walifikiria hiyo kazi itakuja kunishinda. Lakini kwa kushirikiana na nyinyi tumeweza kuendesha hii shughuli ya kusukuma kwenda mbele. Kidogo kabla nimalizie, nimeona rafiki yangu amekuja hapa. Wacha nimpatie nafasi ya zungumze kidogo, alafu ndio nimalizie. Mheshimiwa Jack Wamboka, mbunge wa Bumula, karibu.
Haya. Ndugu yangu gavana wetu Ken Lusaka na familia yako yote, familia ya Techo, kubwa wetu Speaker Manueta, watu wa kaunti wote, wabunge wenzangu kiongozwa na rafiki yangu mbunge wa hapa Didmus na twin brother yangu Makali, seneta wangu, chairman wetu wa wabunge wa Western, nimeona baba yangu wa siasa Musikari Kombo hapo na Mheshimiwa Mukhisa Kituyi na kanisa nende bana masika kwa ujumla. Bwana asifiwe.
Ukhesianekho kumulembe kwa wanda yefwe ochile kumalisa. Pole, nimekuja kuchelewa. Nimekuwa na function huko Bumula, one of our MCAs alikuwa na maneno huko, hata speaker alikuwa amenituma huko, lakini nasema pole. Mheshimiwa Governor Lusaka na familia, pole sana. Nende mai khutibya wandaye wefwe utibile ino. It may look easy, lakini haya ni mambo magumu. Najua sisi tumekuja tutaenda, lakini familia, huyu jamaa amewacha pengo kubwa sana. Sasa mimi ombi langu kwa kanisa, tuwaombee familia hii kwamba Mungu akawape nguvu wakati huu mgumu, waweze kuweza, na haya pia yatapita. Governor, nakushukuru kwa sababu Bungoma sasa tuko na utulivu kama county. Andisa ayo bechanga chisiku icho, andi bandu khabebenja basutile bekimini ino abandi. Nakushukuru because now as a county we are calm, na tuendelee hivyo kwa sababu tukienda hivyo ndio that's the only way tutapata maendeleo. Omwami Speaker, wewe tunakutambua na unajua hapo juu mtu akikuta wewe uko bunge abana bainyolo beyubu ya Yesu kwiki nabakani ukabulira omwami andi sivi sibolela mwene oyo wefwe sakalikaryo ono speaker referee ao. Lakini sese mubungoma muno banja kuwekura khusiama sia Azimio. Mimi tu ndio mbunge wa Azimio hapa Bungoma. Sasa mimi ndio opposition leader. Tukiwa hapa Bungoma kwa serikali ya Bungoma, mimi na mwenye serikali Lusaka, sisi hukaa tunapanga. Nasema bwana opposition leader, hapa enda kidogo, hapa namna hii, hapa namna hii. Jambo ambalo ningependa kusisitiza, hata wenzangu mkiwa hapa, Mheshimiwa Didmus, wewe uko kwa Kenya Kwanza, mkiwa serikali, wewe kuwa huko, lakini msituzuie sisi kuendelea kuuliza ile maneno serikali iliagiza kufanyia watu. Mimi kama kiongozi wa upinzani, kazi yangu ni kuendelea kuuliza Mheshimiwa Rais, you promised us many things, we want them, tunazitaka hapa Bungoma. Tukiwa hapa leo, barabara zetu zote Western Province zimekwama, ikiwemo Brigadier, ikiwemo ya Dorofu kuja hapo, ikiwemo ya kuteremuka huko kwangu, zimekwama. These are things we must address. Na wewe Didmus, vitu vingine huwezi uliza, wacha mimi niulize. Sehemu ipime mwana. That is how governments work. Because sisi wote tukinyamaza tukue huko ndani, enyo mkhanyone niko mwenye kweli. Naendelea kuendelea kuambia serikali, mliambia mtafanyia watu maneno. Please work. Tuko na minister wa agriculture naitwa Mithika Linturi. Mara ya kwanza sukari gushi ikakuja ikapewa wananchi wakakunywa. Mara ya pili sasa sisi ni watu wa agriculture. Huyu jamaa ameletea watu mbolea ambayo ni mchanga. We must call it as is. Lazima tuseme serikali ya Rais William Ruto ikiongozwa na Mithika Linturi, waziri wa agriculture, wacha kupatia watu wetu mchanga ukisema ni mbolea. Na ndugu zangu, kwa sababu ya hiyo, mimi nikiwa sauti ya mnyonge, sauti ya mwananchi, mimi nimeleta mswada bunge, na nashukuru wabunge wetu hata hawa wameweka mswada, niko na signature 110. Sisi tumepelekea papa kiranja wetu hapa, kazi yake anapekua pekua pekua. Tunataka kupeleka Mithika Linturi nyumbani, na hiyo tunasaidia Rais William Ruto. We are helping the president kwa sababu mambo hapa chini imeenda segemnege, wananchi wanaumia, gharama ya maisha imeenda juu, ushuru umeenda juu. Ne khaloma kama nakanga kiongozi wa upinzani abakhenja bulayi kweli. Sina mambo mengi, nikimaliza nafurahia umoja tuko nao kama wabunge hapa Bungoma.
Tukiongozwa na gavana. Sisi tunaendelea kufanyia kazi pamoja hapa Bungoma na tuko na heshima na wenzetu. Nikija hapa Didmus kama mwenyeji wangu, anasikia unapitia pita huko kwangu kidogo, sema vile unataka. Kama mwenyeji wangu tunaheshimiana. Sokhorija nawe semwano baba. Bano khorija nepo kholange kasi ala nende omwami Lusaka. Lakini enye sandome nandi sokhuba mufwesi ta. Mulala abakhenje ta. Nikese ndoma malala Lusaka saloma ta. Niko ndoma oyino wa muraho hata na kenyala Mungu bo mwami Jona nini. Sakanyala khana tawe. Murio buno bana masika. Rama khubane ni chano. Rama khubane ni chano. Nalosya nende omwami Eugene Wamalwa kakhupile simu. Mala kanumira 50,000. Nenya khutasakho chase 50 aba 100,000 omwami Lusaka manyile oli ne kamakhuwa kamakali. Tunaomba tu Mungu wa heshima aturehemu, arehemu ndugu yetu, amweke mahali pema peponi. Na sisi kama viongozi khukhalomana ta, khukhakhomana ta. Bandu bandi bamenje balakhulolanga khuba bandu bali primitive tana. Khukhakhomana ta, fwesi khwikhala alala khube nende embosi nga bandu bendandala khubone mbo khuyila abandu befwe abundu wenyekha. Sakali kari bandu befwe murio munoko.
Asante sana. Huyu Mheshimiwa Jack ni mtu mzuri sana. Mheshimiwa Jack, nimeambia wananchi hawa, you are a very good member of parliament. Mswada yako ambayo umekuja nayo ya kuimpeach Linturi is a very good motion. Many people are supporting you, but the people who are letting you down are your fellow members of the opposition. They use the impeachment motion for rent seeking na kutafuta pesa. Saa zile wao wana collect signature, wanatafuta Linturi ati awapatie pesa ndio ile mswada isiende. You know, you have been around for a very long period of time. That is the problem that we have in this country. Na mtu asikuja kuwadanganya, serikali iko na jukumu ya kuendesha nchi. Even the opposition also have a duty to play their role and ensure that the government is focused on delivery of our people. So even as we pray as a church, we will also pray for our opposition to be responsible opposition, to be driven by the problem that the Kenyans go through, but not to see any opportunity in the problems of Kenyans to be an opportunity of making money and minting money from government. Na hii wamejifundisha tu na mkubwa yao ule Tinga. Wakati Tinga alianguka kura, amepatikana ako huko State House. Sasa zile wale wenzake bado wako nyuma, ako State House kule mbele kabisa. Sasa tunamfanyia mpango aende huko huko AU na Papa wa Roma. Inasemekana huyu Tinga hana makaratasi. Usimtengenezee kama hilo litengenezea Wamunyinyi wakati hiyo, wakati alikuwa anaenda kuwa ambassador. Wacha yeye apambane, kama makaratasi yake ni mbaya, iende iharibikie kule. Mbali na hiyo, kila mtu atafanya kazi yake. Na mimi nawahakikishia barabara ambayo Mheshimiwa Jack amezungumzia hapa kwamba barabara nyingi zimekwama. Mimi, I want to assure you, I sit on the committee of roads as the vice chair. Those roads ambazo ilikuwa na contractor ambaye ilikuwa na mkandarasi, mwaka huu budget ambayo imesahi imetengenezwa, tunaanza kuipitia wiki ijayo. Mimi I can assure you pesa imewekwa hapo ya kutengeneza zile barabara, and I can assure you, mark my words, barabara hizo zitatengenezwa. Kama kuna mtu hapa Bungoma anafikiria atafanya campaign ati kwa sababu barabara hazijajengwa, my friend, sorry, tafuta kitu kingine ya kufanyia campaign. We will sort out the roads in this county. Tutafanya ikuwe barabara ikuwe sawa sawa. Na watu wengi, mimi sikatai kwamba watu wakosoe serikali yetu hii. Mimi sikatai watu hata wanikosoe mimi ama serikali ya William Ruto. Lakini ile ambayo nimesema, wewe Jack ukiongea Against our government, I can listen. Because wewe ni mjumbe mgeni, wewe ni mjumbe hujawahi kuwa na nafasi yote ile kubwa, lakini wale marafiki zako akiwa party leader wako Eugene Wamalwa ambaye alikuwa waziri ya maji, waziri wa Justice and Constitutional Affairs, waziri wa Devolution. Kwao yule party leader ambaye amekutuma kwao ni mahali hapa inaitwa Msembe. Hata kama ichike Musebele kosika atenyile mbai. Na yeye ndiye alikuwa waziri wa maji. That's why we are saying that when you are leaving, the position you hold, people will not remember you, but they will remember you on how you have used that position to make a difference in the life of the people that you are leading. That is what will make you the difference. Na wale wote ambao walikuwa kwa viti huko zamani, mtu ulikuwa waziri miaka sijui 20, ukakuwa mtu mkubwa, when you lecture us on development, mimi nashikwa na usingizi na lala. Because you have no moral authority to define development for our people when you had an opportunity of sorting out the mess in this country and you fail. Kwa hayo mengi na machache, mimi mwami gavana ndakhupiranga hewe pole, nisio ndakhola mwami ano khembekho. Unajua bangano bali muli muhoteli andi bandu balakhinanga nomunywa kamalwa bemba musiki ocha nobafua. Mimi wacha nipatie hii kwaya shilingi 50,000 sababu wametuburudisha sana, wametuimbia hapa, alafu kuhu sendeje khubona bisanga nekholanga, ndio maneno yetu hiyo kuwe sawa. Na mimi nikitoka hapa tusikize Papa wa Roma, tusikize viongozi wetu. Tukitoka hapa mwamikeni khucha khulya buse chikhafu sikila no akachile, lakini efwe khulya omwami efwe khulya yanjile njala yakhaile nona khwama mwami khucha buse weweyo khucha khulile bweneyo ita. Kwa hayo mengi na machache, nichukue nafasi hii kukaribisha mbunge wa Sirisia Mheshimiwa John Waluke aendeshe program kuanzia hapo, aite senator, senator aite deputy governor, alafu ataita speaker wetu wa National Assembly. God bless you.
Haya, kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hesia hesia kumulembe kwano buli muntu. Asante. Kanisa ambaye imesimamia matanga ya ndugu wetu Noah. Mheshimiwa gavana wetu, nimekuja kupiga pole.